Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Baada ya leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba.
Ya kwanza mimi niliwaambia inapofika tarehe 8 siku ya wanawake duniani, na Simba si tulishasema kulingana na hizi timu zilivyoundwa, Simba ametoka ubavuni kwetu. Adam wakati anaundwa Hawa alitoka ubavuni mwa Adam. Kwa hiyo Simba ni mwanamke. Sisi tunatangaza leo Simba ni mke wetu. Umeelewa? Na tunasema hivi, tarehe 8 kuanzia leo tunaitangaza tarehe 8 itakuwa siku rasmi ya wanawake na Simba duniani kote.
Sawa sawa.
Siko, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunasema, sikiliza sasa. Wananchi wadai mke wao. Wananchi wanadai mke wao. Mimi nasema kitu kimoja, niliwaambia akiwapo Bernard Morrison, mzee wa sex football, Simba hapati ushindi. Na mimi nimshukuru Rais Magufuli. Kwa kweli kila anapokuja Rais Magufuli kwenye uwanja wa Taifa, Simba hapati ushindi, kwa sababu Simba amezoea kubebwa, lakini wanapomwona Mheshimiwa Rais wanaogopa. Mwisho wa siku leo mpira umechezwa kwa fair, lakini Yanga imeibuka na ushindi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ubingwa tushachukua mara 27, hatuna shida nao. Stare yetu ilikuwa ni kumfunga Simba na leo tumemfunga, tumewaoa rasmi. Kwa hiyo kuanzia leo Simba ni wake zetu. Jamani, wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, Yanga baba lao, Magufuli baba yao, Morrison baba lao. Hata sasa sikiza, nikisema Simba unasema mke wetu. Simba, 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 Simba. Sasa nasema hivi, habari mfikie Haji Manara huko huko alipokimbia, zimfikie salamu. Tunaposema Yanga ni timu ya wananchi, sasa ile ndio maana halisi ya wananchi. Tunamwambia Haji Manara, umekimbia nchini kwa sababu ulijua leo utoki. Amewadanganya wana Simba kwamba leo atashinda, lakini nyinyi mmeona waandishi wa habari, Yanga imeibuka na ushindi. Sasa tunamtaka akili asimame, akili wazi kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Asipokiri hivyo, yanakuja mashindano mengine ya SportPesa, tutawatafuta tena. Sisi tunasema hivi, tumefunga nao ndoa haiachiki, ndoa na Simba haiachiki.
Ninachokifaa au naweza kusema kwamba leo hii naweza nikamsifia golikipa wa Yanga Tasha Mnata. Amefanya save nyingi na mzuri, hatukatai. Na ndo kazi yake, amefanya vizuri. Lakini sio kwamba Simba haikuperform vizuri. Hilo naweza nikalikataa kabisa. Au naweza kusema nalikataa. Yes.
Amuonekani kama mmepoteza mchezo kutokana kama na kuwadharau Yanga hivi.
Hapana, hatuwezi kudharau. Unajua unapozungumzia Simba na Yanga, hizi ni dabi mbili kubwa. Naweza nikasema Afrika ni dabi kama ya tatu hivi. Sawa?
Ya tatu, sio kama ya tatu, ya tatu.
Yes, ni dabi ya tatu. Yani huwezi ukachukulia ile kawaida.
Ya pili.
Huwezi kabisa kuichukulia kawaida kawaida.
Wanatukumbusha dabi ya pili kwanza.
Sawa, kwa hiyo hatuwezi kuidharau Yanga. Yanga ni timu nzuri, imeperform vizuri kwa siku ya leo, hatukatai.
Sema timu kubwa si nzuri.
Sawa, ni timu mzuri, imejitahidi kati ya uwezo wake, na hata ukiangalia goli walilolipata haliumizi.
Mashabiki wengi wa Simba walionekana kama mchezo wa raundi ya kwanza ambao uliisha kwa sare za 2-2, kama Yanga walibahatisha hivi. Ndio maana leo akaona kama anajiamini asilimia kubwa kutokana na ushindi. Je, amone haja sasa ku appreciate ubora wa Yanga?
Ile Simba walibahatisha.
Kwanza tuna appreciate kwamba hatuwezi kusema tu appreciate ubora wa Yanga.
Kwa ile sare ya kubahatisha.
Sare sio kusema hawajabahatisha. Ule ni mchezo, na ndio maana nakwambia mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Sawa, na kiukweli kabisa matokeo yake wakati mwingine yanakuwa matokeo yale wanasemaga ya kikatili. Sawa kaka. Kwa hiyo kwa ile 3-2-2 tuliotoka mwanzoni na ile leo hii tunakuja tunafungwa, sawa? Hatukatai na wala hatuwezi kuibeza Yanga. Wame perform vizuri, wamepata matokeo mazuri. Simba pia imeperform vizuri tena kwa 90%.
Nataka kivipi?
Sawa kaka. Lakini hii mechi ya leo
Mbona kama mliperform kwa 90% kwa nini mlishindwa kupata goli?
matokeo ya goli ni mambo mengine brother, sawa? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa brother? Yanga sisi tumewachezea zaidi ya dakika 30 au 40, alikuwa nyuma ya mpira. Sawa kaka? Ukija kuangalia Tacha Mnata amesave save ngapi? Kwa sababu usiongee tu, usimsifie anayekimbia, msifie pia anayefanya nini? Anayekukimbiza.
Hauoni
Kazi tumeifanya.
kama walikuwa wanawajua sana kuliko nyinyi?
Hapana, sio kama unajua si niseme nini? Yanga wanacheza, yani mpira wao ambao wanaocheza ni mpira wa kawaida.
Kawaida kivipi wakati amekufunga?
Simba tunacheza mpira wa kwenye kitabu brother.
Kama kawaida kwa nini amekufunga?
Yes?
Kama kawaida mbona amekufunga?
Sawa, ndio matokeo ya mpira. Angalia ball position, labda uangalie hiyo. Angalia ball position ikoje. Hajaongoza Yanga ball position. Na kama ameongoza, subiri, na kama ameongoza basi alotoa hayo matokeo hayuko vizuri.
Basi tuongee la mwisho, nataka uzungumzie free kick ya Morrison. Hilo za goli.
Nizungumzie nini? Performance yake
Free kick, nataka free kick tu. Ufundi wake kupigwa free kick.
amejitahidi kidogo sana.
Tumlaumu Manula kwa nini kidogo wakati kafunga?
Hapana, siwezi kumlaumu Manula kabisa kwa goli lile.
Manula, bali
Siwezi. Lakini nilijua hivi, pili unaweza ukaniuliza.
Na ndio football.
Sawa, unaweza ukaniuliza pia Luis ikoje. Sawa.
Usinipangie cha kuuliza, nimekuuliza hivi, yaani nataka uizungumzie ile free kick na Morrison mwenyewe sasa upige free kick.
Amejitahidi, si nimesema ukweli. Amejitahidi. Morrison ndo ameifanya Yanga leo iperform vizuri.
Kwa bora
Baada ya kutoka yeye, Shishimbi pia amefanya kazi mzuri, hatukatai.
Bora ni kwa mchezo leo Morrison ni bora kuliko Luis.
No.
Sio, hatuwezi kuwafananisha hivyo.
Huo sio ukweli.
Hauna ukweli huo.
Huo sio ukweli.
Huo si ukweli.
Huo sio ukweli.
Ukweli ni kwamba wewe si umeuliza ile alivyopiga ile free kick, amepiga vizuri.
Kila mchezaji anacheza mpira wake. Na Luis huwezi kumfananisha na nani na
Performance yake pia sio mbaya, ni mzuri.
Shukrani sana.
Sawa brother.
Ndio. Wanaojua kukaba, ndio maana alikuwa anashindwa kutembea. Mchezaji aliyeng'ara pale nadhani leo umemuona Bernard Morrison, mchezaji pekee.
Izungumzie ile free kick, izungumzie ile free kick.
Ile free kick ile, unajua katika Ulaya kama wale wanaotazama ligi ya Ulaya, ile ilipigwa mwaka finali ya mwaka 2002 ya kombe la dunia katika mchezo wa nusu finali ilipigwa na Ronaldinho Gaucho, faulo kama ile kutoka Brazil pale. Ilipigwa faulo kama ile ikafungwa hilo goli. Kwa hiyo mimi nasema tu faulo kama ile Tanzania anapiga mchezaji mmoja tu ambaye anaitwa Bernard Morrison. Na nawaambia mashabiki wa Simba kitu kimoja. Nawaambia mashabiki wa Simba kitu kimoja kwamba kama wanaona Yanga tunafaidi sana kwa Bernard Morrison, wao wamsajili Bernard Membe kwa sababu sasa hivi hana timu. Wamsajili Bernard Membe ili aweze kuwapa burudani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuna Morrison anaipa furaha Yanga.
Shukrani sana.
Tunashukuru kwa ushindi tuliopata siku ya leo. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana mashabiki waliojitokeza kusupport timu yetu. Na sisi tunaamini kwamba kwa kumfunga Simba tunaamini inatosha kabisa burudani. Unajua katika ubingwa ukichukua kombe bila kumfunga mtani wako inakuwa ilete furaha. Mimi nawashukuru sana mashabiki wa Simba kwa kuja kuisupport Yanga, kuichangia mapato siku ya leo. Na vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kufika. Naamini yeye ni rais wetu na leo mpira umechezeshwa halali mojawapo kwa sababu waamuzi walikuwa wanamuogopa yeye Mheshimiwa Rais amekaa pale. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wote, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufika kusupport timu yetu.
Umemuonaje leo?
Sema mama, kama tulivyosema, bila makando kando hawatufungi. Thanks God. Na bila ujanja ujanja hawawezi kupata pointi tatu. Wape salamu. Alisema yeye hasemi kwa sababu hawezi kusema, anajua matokeo. Mpe salamu.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.